Na naitwa Dr. Katanta Mantamba Simwanza, ni mshauri mwandamizi wa masuala ya jinsia, afya ya uzazi pamoja na makundi maalum. Nikiangalia kwa msingi swali ambalo umeniuliza kwamba je, matokeo ya DNA wakati mwingine yanadanganya? Labda niongee kitu kimoja. Katika kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia, tumejikuta wakati mwingine familia au ya jamii inachukua hatua ya kwenda kuangalia vinasaba vya watoto katika familia fulani, na wakati mwingine vimeonekana kutokuwa vya yule baba, na hii imeleta changamoto kubwa sana, na tumejikuta kwamba wanaonyoshewa mkono sasa mwisho wa siku kwamba ni wanawake. Kwa hiyo tukiangalia tafiti mfano kuna miaka kadhaa hapa nchini zilifanyika tafiti na zikaonekana kwamba mara ya kwanza tuliona karibu asilimia, nilikuwa karibu ni asilimia 57, sikumbuki vizuri, kwamba watoto katika familia fulani kwenye ndoa walikuwa sio wa baba yule. Ikarudiwa tena tafiti zikaja zikaonyesha idadi kubwa zaidi, karibu mpaka asilimia 72 kwamba watoto sio wa familia ile. Na huu ulikuwa ni ule utafiti tu, wanaenda wanachukua wanafanya tu kwa ridhaa ya watu na nini. Sasa ni nani analaumiwa hapa? Labda jambo moja tu la kusema kwamba mara nyingi jamii imekuwa inamnyoshea mkono mwanamke na kusema ya kwamba inawezekana yeye hakuwa mwaminifu. Lakini ukweli wa mambo inabidi tujiulize sisi wenyewe katika jamii. Mfano kama ni wanandoa, je, njia zetu ziko vipi? Na kwa sababu ya malezi na makuzi utakuta socialization inampa nafasi mwanaume kuwa na mahusiano na watu wengi sana. Sasa kitendo hiki cha mwanaume kuwa na mahusiano na wanawake wengine nje ya mke wake kinamwekea katika hatari kubwa sana ya kuwezekana kupata watoto ambao sio wa kwake. Ikumbukwe ya kwamba mwanaume akijamiana na mwanamke ana uwezekano wa kubeba mbegu za kiume kwa yule mwanamke kama alikuwa na mbegu za mtu mwingine pia. Na atakapokwenda kuingiliana na mwanamke mwingine, yule mwanamke mwingine akazipokea zile kutokana na maumbile jinsi yalivyo, ni kama vile anasafisha. Na hali hii inazidi kuwa mbaya zaidi au anakuwa kwenye uwezekano mkubwa zaidi wa kubeba endapo kama mwanaume huyu hajafanyiwa tohara. Na anapokuwa kama hajafanyiwa tohara, kwa hiyo uwezekano mkubwa sana wa kubeba zile mbegu za mwanaume mwingine ambazo amezikuta kwa mwanamke mwingine unaongezeka, unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mahala imeshawahi kuthibitishwa na imeshawahi kuonekana kwamba huo uwezekano umesababisha au umepelekea wanawake wengine kubeba mimba hata za wanaume ambao hawakutana nao, kwa sababu huyu mwanaume wakati akichepuka kule nje na huyu mwanamke mwingine alimkuta akiwa na zile mbegu. Na itambulike ya kwamba mbegu za kiume kwa mwanaume, za kiume za mwanaume kwa mwanamke zikiwa ndani ya maumbile ya mwanamke zinaweza kukaa kati ya siku 3 mpaka hata siku 5 zikiwa bado ziko hai. Kwa hiyo mwanaume mwingine akija pale, endapo kama maumbile yake hajafanyiwa tohara au kwa namna moja au nyingine akajikuta kwamba anazibeba kama vile kijiko, anakuja kwa mwanamke mwingine anazipanda, na matokeo yake ni kwamba endapo kama mbegu hizi ni bora zaidi kuliko hata za kwake, zitasababisha ujauzito na watoto atakayepatikana ni yule ambaye mbegu zake aliziweka kwa yule mwanamke mwingine ambaye mwanaume huyu alikutana naye. Kwa hiyo sababu hii imechangia kwa namna moja au nyingine katika baadhi ya familia kwamba kujikuta kwamba wanakuwa na watoto lakini wale watoto wanakuwa hawana vinasaba vya yule baba wa ile familia. Wanandoa unakuta mmoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mwingine hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na yamkini sana kuna uwezekano mkubwa huyu mwanamke ambaye ana virusi vya ukimwi, mume wake akawa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kama mume wake ana tabia ya kutokuwa mwaminifu na kuhangaika huku na kule, kuna uwezekano mkubwa sana akawa amemletea mwenza wake. Kimaumbile wanawake wanakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kuambukizwa virusi vya ukimwi kuliko wanaume. Sababu hizo zinaweza kuwa ni za kijinsia, lakini sababu hizo zinaweza kuwa pia ni za kibiolojia, ambapo tunaona kwamba mwanamke mfano anapopokea mbegu ya kiume inakuwa kama ni mfuko, zitakaa pale kwa muda mrefu. Lakini kimsingi pia mwanamke anapokea majimaji mengi sana kutoka kwa mwanaume ambayo yanakaa ndani ya ule mfuko kwa muda mrefu zaidi. Lakini maji maji yanayotoka kwa mwanaume yana kiwango kikubwa sana cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kuliko kwa nani? Kwa mwanamke. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanaume anapokwenda akabeba majimaji, akapata majimaji ya mwanamke ambaye alipokea maambukizi ya virusi vya ukimwi, alipokea majimaji kutoka kwa mwanaume ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, endapo kama atabeba kama kijiko akaleta kwa mke wake, huyu mke wake yuko kwenye hatari kubwa sana kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kuliko hata yeye mwenyewe.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.